Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ikiwa tumebakia takriban siku 6 tu itimie ile siku ya mwanamke duniani, basi tukaona kama Global TV na kauli mbiu yetu ya kwamba mwanamke ni shujaa wangu, basi ni vizuri kuwatafuta wale wanawake ambao wamehangaika, naweza kusema wame struggle kwa vitu vidogo kuanzia chini kabisa mpaka wameweza kufika juu. Hiyo ni kwa sababu pia tunataka kuwapa uwezo au kuwapa moyo wanawake wengine ambao mara nyingi wanafanya kitu wanakata tamaa. Kumbe hata hao ambao leo wanaonekana wana vitu, wana biashara zao zinaenda, kumbe walishaanguka zaidi ya mara nyingi. Leo niko na mwanadada tuseme, na ni mfanyabiashara ambaye kwa kweli ameanzia chini, mimi nikiwa shahidi kabisa, ameanza chini lakini leo ameweza kufanya kitu kikubwa, ameweza kuwa anahudumia watu wakubwa, watu mbalimbali kutoka mikoa na lakini hakuanzia hapa, ameanzia chini kabisa. Huyu anaitwa Zein Aklan ambaye anamiliki mgahawa ambao unauza ice cream, vitu mbalimbali, lakini ukumbuke ya kuanzia kwenye ice cream hizi ameanzia kwenye ice cream za mia mia. Mambo Zein, safi za kwako, salamu, unaendeleaje?
Poa, mambo fresh za miaka. Ah, salama, tunaonana juu juu tuna.
Juu kwa juu. Lakini na pia nataka nikupe hongera, naona kwa kweli umefanya kitu kikubwa.
Asante sana.
Unajua mimi nimeshawahi kula ice cream zako ya shilingi 100.
Aha.
Tena uliandika kabisa uko unakaa kwamba nauza ice cream shilingi mia mia na tushanunua za kufunga, lakini leo naona mabadiliko, ilikuwaje?
Cream mia mia. Alhamdulillah. Ah, kwa kweli naweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini bila kitu kumshirikisha Mwenyezi Mungu hauwezi kufika. Kwa hivyo kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu pia jitihada ya mtu. Unapofanya kitu unatakiwa uwe na malengo. Mimi kipindi naanza ice cream ya mia mia, yani nilikuwa na malengo. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kutengeneza juice. Home, yani mi kupika sijui, mi sana juice. Kwa hivyo nikajikuta kuna ice cream za 100 nilikuwa zinaendana kama na juice juice, kama unakumbuka ukwaju, ubuyu, maziwa, ya kwa hivyo ilikuwa inaendana endana.
Ukwaju, ilikuwa maziwa.
Lakini nilikuwa na malengo, nilikuwa natamani yani kwa nini na mimi nisiuze zile ice cream nzuri, maana nilikuwa napenda sana kufuatilia mitandao ya nje. Kwa hivyo nilikuwa nauza za mia mia, lakini nilikuwa ndani yake nina malengo. Na ndio maana naamini nimefika hapa.
Sasa unajua kuna watu wengi wanaamini kwamba unatakiwa uwe na milioni 5, unatakiwa uwe na milioni 10 ili uweze kutengeneza kitu kikubwa au ufanye biashara kubwa. Hebu niambie kwamba mtaji wako ulianza kiasi gani? Kwa sababu kiukweli nikiangalia hapa nilipoingia sio vile nilipokuwa tunaenda tunagonga geti tunatoa shilingi 100 au saa nyingine ikiwa ile kubwa unakula 500, lakini kwa hapa naona ni tofauti. Mia mia uliwezaje kuweka mpaka ukaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Kitu cha kwanza, unajua ukiwa na plan. Unakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa kuna ile challenge ya kibubu. Kipindi kile ndo mambo ya ile ice cream za mia mia kulikuwa kuna challenge ya kibubu. Kwa hivyo mimi nilikuwa na kibubu changu kikubwa nacho mpaka leo hivi kilikuwa. Ilikuwa kila siku naweka hela, kila siku ya Mungu. Wauzaji wakienda wakiuza naweka hela, wakienda wakiuza naweka hela. Na ndio maana ukaona kwenye biashara ya mia mia niliweza mpaka kuwa na basikeli 21. Nilianza na mtu mmoja tu, lakini kutokana na ile kuchanga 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 nikajikuta siku nafungua kibubu, yani unajua hata ile hela ya ofisini ambayo tulikuwa tukipewa unaona ndogo mbele ile ambayo nilikuwa nikichanga. Na kitu kingine mimi nilikuwa na hivi vikoba vya wanawake hivi. Mimi nilikuwa kuna kampuni moja ile ya Brack nilikuwa nakopa. Kwa hivyo nilivyokopa nimekopa kama mara 3 hivi, lakini nilikopa kwa vile nilikuwa nahitaji baskeli nyingi na madeli mengi kwa ajili ya kupata wauzaji. Lakini baadaye alhamdulillah nikawa naweka kibubu. Mimi yani sikufichi, mimi kibubu kimenisaidia. Na mpaka leo cha kuweka mwenyewe nyumba na ninacho, na ukitaka sasa hivi mimi nakuonyesha.
Yaani kibubu kile cha kuweka mwenyewe nyumbani. Okay.
Yaani mpaka hapo ofisini kwangu ninacho kibubu. Yaani sijaacha ile mila ya wanawake sisi kusave kwenye kibubu, na ndio imenifikisha hapa.
Sasa unajua katika biashara kuna kuanguka, kuna kuinuka. Sasa wewe ulianguka mara ngapi?
Nimeanguka mara nyingi sana. Unajua kwa sababu gani? Nilianguka mara ya kwanza, unajua mashine ambazo tunatumia. Mimi situmii mashine ya China jamani. Mimi natumia mashine ambayo imetengenezwa na kijana wa hapa hapa Tanzania. Imelda, mimi natumia mashine ambayo inatumia kondesa ya AC. Na nimenunua hodhi ya haya mafriji mabovu haya. Nimeyatengeneza, nimelifunga carpet vizuri, nikafunga pipe zile za shaba. Kwa hivyo mimi mashine yangu ni ile ya chumvi ambayo nakoroga maji ya chumvi naweka kwenye hodhi ambayo inatumia kondesa ya AC horsepower 2. Kwa hivyo kutokana na ile matumizi yetu ni chumvi.
Yani hasara nishapata sana. Sometimes mota, kwa sababu si inatumia mota kwa ajili ya kukoroga ile maji, kwa vile maji ile pipe inaingiza baridi, kwa hivyo ile maji ya baridi yanakuwa chini. Kwa hivyo lazima utafute mota ya kukoroga maji ya baridi yaje juu, ya juu yaje chini. Sasa hasara unaipata for emergency inatokea labda maybe kijiti kimeingia ndani ya ile. Unajua sometimes yani hao vijana wanakuwa wako careless.
Yeah.
Siku moja kijiti kiliingia ndani ya ile maji. Sasa kikagusana na ile mota. Kwa hivyo wakati kuzunguka ilizungusha maji yote ya chumvi juu. Kwa hivyo ice cream zote zikaingia chumvi. Yaani zote zikaingia chumvi. Yaani hiyo hasara da, yani nilitamani kulia. Kwa sababu kwanza kitu kikiingia chumvi, ice cream umeona, afu leo inaingia chumvi, alafu chumvi asili yake haigandi.
Haigandi.
Kwa hivyo yani hiyo hasara da, yani niliumiza kichwa. Alafu sometimes inatokea umeme mdogo. Mimi ishai kutokea siku natengeneza ice cream Imelda, ikaja compressor ikabust. Usiku watu wameamka, jamani nini? Kumbe mimi nini compressor imebust. Ikaanza kutoka ile gesi ile na kwa yani sometimes unatengeneza ice cream maybe zishaanza kuganda kabisa, yani zishamalizika, mara umeme unazima. Ukizima ice cream huwezi kuitoa. Inabidi tena unaiacha mule kwenye ile mashine ile mpaka tena inayayuka, ikija umeme tena unaanza tena alifu kwa ujiti. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, lakini unatakiwa ukaze moyo kusema ukweli. Hasa kwenye ice cream mimi nahisi changamoto nyingi. Sijui kwenye biashara nyingine, lakini mimi kwa experience yangu ice cream ina changamoto sana, kwa sababu ukiachia changamoto hizi tunazokutana nazo kutokana na hizi mashine ambazo tunatumia zinatengenezwa tu yani mabarabarani, maana naweza kusema kwa vijana tu wadogo wadogo. Pia ukiangalia kwenye malighafi, sukari, kama kuna kipindi unakumbuka sukari ilikuwa very expensive. Hasa mimi ice cream nilikuwa nauza shilingi 100. Muuzaji akija namuuzia shilingi 70. Yeye anachukua shilingi 30 yeye. Kwa hivyo hebu imagine sukari, tulikuwa tunapata tabu. Ukiangalia ukwaju baadaye ulipanda, ulikuwa kuanzia kilo 400 mpaka kilo 400 mpaka 2500 mimi nimenunua kilo ukwaju. Kwa hivyo changamoto ni hizo, la msingi unatakiwa tu kukaza moyo wako.
Aha. Sasa unajua kutokana na ulipoanzia Zein na mpaka hapa ulipo, ni mafanikio makubwa.
Alhamdulillah.
Kwanza ulipoanza kuhamia kwa sasa hivi mpaka kuna siku nimeenda kwenye sherehe nimeona nembo yako ya Zein, na maana kwenye masherehe mpaka sasa hivi pia unafanya hiyo kitu.
Yes, nashukuru kwenye masherehe, kwenye sherehe za serikali. Sasa hivi kidogo nimeanza kupatapata kutokana na ile ice cream yetu ya Tanzania. Kwa hivyo hata ile siku ya maadhimisho ya miaka 60 nilipata hiyo tenda.
Kwanza ice cream ya Tanzania umeita, kwa sababu nimesikia mpaka una ice cream ya pilipili. Yaani mtu anakula ice cream yenye pilipili na pia bendera ya Tanzania.
Yeah.
Umewezaje hii?
Ubunifu tu mimi naweza kusema. Yaani ubunifu kwa sababu nilitaka nitengeneze kitu tofauti na nilikuwa silali. Imelda, mimi mpaka leo siwezi kulala usiku. Mimi unaweza ukanitafuta kuanzia saa 1 mpaka saa 7 mimi unipate nimelala. Lakini usiku silali. Usiku mimi ndo michoro yote huwaga naifanya usiku. Recipe zote nazitengeneza usiku. Kwa hivyo ice cream ya Tanzania nilikaa tu mimi mwenyewe kwa sababu mimi napenda nitoe kama vile vitu tofauti tofauti, huwaga mimi sipendi nitoke kama mtu fulani. Kwa hivyo ili katika kujitahidi kutoka tofauti nikajikuta nimetengeneza bendera ya Tanzania na vipimo vyote nimetengeneza mwenyewe from scratch. Hakuna kipimo cha ice cream ya Tanzania. Yaani mimi ndo nimetengeneza kipimo cha ice cream ya Tanzania. Na sio bendera ya Tanzania tu. Kuna bendera nyingine soon tutaanza kuzitoa za nchi nyingine tofauti. Vipimo vyote natengeneza mimi mwenyewe.
Na hiyo ice cream ya bendera ya Tanzania imekupa nani gani?
Yaani ice cream ya bendera ya Tanzania imenipa, unajua yani kila mtu anasema, unajua mtu ukiona unaona zile colors kwa hivyo mtu anaona kama umepaka juu, lakini akibite anaona mpaka ndani.
Colors zimepangwa.
Hivyo anaanza kusema, "Zein, hapo umefanya nini?" Naambia, "Ah, wewe kula, hiyo siri yangu mimi." Kwa hivyo ice cream ya bendera ya Tanzania yani tuseme imeninyanyua sana kusema ukweli. Tofauti na hizi ice cream za kawaida tu, hizi maziwa, sijui strawberry, sijui za matunda tunda. Lakini ice cream ya bendera Tanzania mpaka sasa hivi ikitokea shughuli ya serikali wananiambia nipeleke.
Unajua kwa kutoka kwenye mia mia tulipokuwa tunasema na sasa hivi umejipanuaje? Maana hapa tunaona pa kwanza, je, umejipanuaje?
Unajua changamoto ambayo nilipata mpaka nikaja kufungua sehemu, mara kwanza nilikuwa nauzia nyumbani. Kama unakumbuka kipindi kile cha ya vitambulisho vya ujasiriamali vilivyotoka, mimi nilienda kuomba kitambulisho. Nilivyoenda kuomba walinikatalia. Wakaniambia, kipindi hicho niko Channel 10 kama unakumbuka. Wakaniambia ni wewe Sisi tukupe kitambulisho cha ujasiriamali. Kuna mtu alinijibu. Yaani huyo mtu sisahau maneno yake. Lakini nimejifunza, mtu akikupa maneno makali usimjibu, kaa tafakari unafanya nini. Aliniambia ni mimi wewe nikupe kitambulisho cha ujasiriamali, mimi Magufuli atanichinja. Tena aliniambia hivyo mbele za watu. Kwa kweli nilikasirika kwa sababu ndo nimepigiwa simu Zein njoo, maana unajua tulikuwa tunaandikishwa hasa muda wa kutoa vile. Afu unaenda mtu anakujibu mbele za watu. Wewe unatakiwa ulipe kodi. Wewe sio kupewa kitambulisho cha ujasiriamali. Mimi siwezi kukupa wewe. Nimeondoka pale sura ndogo, kila mtu ananiangalia. Sasa nilipofika nyumbani sasa nawaza, mimi nitaanzaje kulipa kodi? Ice cream mimi nauza shilingi 70, watu wauzaji wanauza shilingi 100, afu leo uniambie nilipe kodi. Wakati mimi ice cream 500 faida yangu mimi 35,000. Bado hapo sijanunua umeme. Bado hapo sijanunua vijiti, bado hapo sijamlipa kijana anayenisaidia, bado hujanunua material, afu leo unaambiwa ulipe kodi. Nimekaa nimefikiria. Ndo sina jinsi yani. Nakumbuka nikaenda hapa Magomeni kwenye ile manispaa, yeah.
Manispaa.
Nikaenda nikakutana na dada mmoja ambaye ndo alikuwa mkubwa mkubwa pale. Nikamwambia dada, naomba nikuulize. Uzuri kipindi kile bado niko Channel 10, kwa hivyo nilikuwa nikitokea sehemu watu wananijua.
Mtu anajua.
Haya Zein, nimekuja kufanya nini huku? Nikamwambia mimi nimekuja tu na swali langu naomba niulize, kwa sababu alivyoniambia vile iliniumiza sana kwenye akili. Nikamwambia mimi na biashara 1 2 3. Lakini nimeenda kule wameniambia hawawezi kunipa kitambulisho cha ujasiriamali, mimi nilipe kodi. Akaanza kucheka. Sasa wewe ulipe nini wewe? Kwani wewe unauzaje? Nikamwambia mimi natengeneza nyumbani nawapa vijana. Unauza bei gani? Shilingi 70. Hasa sisi ule mtu wa manispaa ananiambia sisi tunamkatisha mtu kibali cha manispaa, mtu ambaye anayeuza na anayekaa. Yaani kama mfano unauza alafu na watu wanakuja wanakula pale pale. Hasa wewe sisi kibali chako tunakiandikaje? Lakini bado still ameniambia vile, akili yangu haijakaa sawa. Nikakaa ndo nikapata idea, okay, kama mimi wanataka nilipe manispaa, nini nilipe hii mambo si kodi, basi kwa nini nisifungue? Ndo nikaja nikafungua hapa hichi kiframe unachokiona kidogo hiki.
Cha kwanza.
Ndo nilifungua nikawa nauza ice cream. Shoga yangu nauza mimi kwa siku ice cream moja. Kwanza watu walikuwa wananiangusha, wananiambiaje? Unajua mimi ice cream baada ya kutoka za 100 100 nikaja za 500. Sasa watu wananiambia, yani wewe unauza ice cream 500 wakati kuna mtu ambaye kampuni kubwa wanauza rahisi. Yaani 500 na unapata ice cream kubwa, wewe unauza 500. Basi yani nahisi why inakuwa hivi yani. Lakini nikasema pote le ambale acha nijikaze. Ikaenda maziwa akaja akapanda. Ndio kisa cha kupandisha mia ice cream 1000. Still bado watu walikuwa wananiangusha kusema ukweli. Mimi mpaka na miaka 3 nimefungua ice cream. Yani wakati ndo nikufungua rasmi, nilikuwa sina wateja. Watu wanakuja kula ice cream kwa vile wananijua, ndo wanakuja.
Wanakujua.
Kwa hivyo ndo ikanjia idea kutengeneza ice cream ya pilipili.
Ya pilipili.
Ndo hapo nikasemaje, hebu nianze kutengeneza ice cream ya pilipili. Tena kwanza nilianza na hard ice cream. Hard ice cream, zile ice cream za kuchota za scoop.
Ya kuchota.
Nilitengeneza ya bungo na ya ukwaju. Nikaona very nice. Sasa nikasema okay, kwa nini nisiweke kwenye hivi vimoldi nikagandisha? Ndo mwanzo wa kupata akili, okay, acha nifanye ice cream ya pilipili. Kipindi hicho Tanzania haipo kwenye akili. Ndo alhamdulillah kila mtu akisikia ice cream ya pilipili, wapi kwa Zein Magomeni? Wapi kwa Zein Magomeni?
Kwa hiyo sasa hivi ice cream ya pilipili pamoja na ile bendera ya Tanzania sasa hivi vimekupa majina. Lakini pia ulikuwa unafanya kazi Channel 10, lakini ona umeacha kazi ambayo uliajiriwa na mshahara ulikuwa unapata.
Yani
Ukaingia huku ndo kuna faida zaidi.
Unajua yani sijui kwa vile nilikuwa tayari nimejitoa, yani nilishajitoa kabisa mimi niingie kwenye biashara ya ice cream. Unajua kwanza ice cream mimi napenda kutengeneza. Mimi sio mlaji wa ice cream, lakini napenda kutengeneza. Yani napenda sana. Kwa hivyo nikaona kama vile unajua nilikuwa nachoka sana. Ofisini unaingia saa 3, uanze kufanyia watu interview. Kumbuka huku nyumbani mimi natengeneza ice cream. Kuna siku, hiyo siku ndo nilichoka. Nishakoroga ice cream, kijana ambaye ananisaidia ananiambia dada mimi nimefiwa naondoka. Imelda hela naitaka. Nilitengeneza mwenyewe kuanzia usiku mpaka asubuhi. Nilivyo kwa sababu sisi mashine zetu hazina nguvu kwa vile za kutengeneza.
Za kutengeneza.
Kwa hivyo tunaziwashaga usiku baada jua hamna. Unakuwa kuko cool. Nilitengeneza, alafu asubuhi natakiwa kwenda ofisini. Nilikuwa sijui ile dawa ya kutia kwenye macho ile ya kufanya macho yawe bright ndo nilijua. Nilikuwa mimi sijui kunywa Red Bull na coffee. Nilijua yote kwa sababu huku usiku nafanya kazi na ofisini nafanya kazi. Kwa hivyo imeenda mwisho nikaona kama nitakuwa yani siwezi, na nikajikuta kuna sehemu moja na base siku moja. Kwa hivyo nikaona tu bora niache kazi. Ndio nikaacha kazi mwaka jana, juzi.
Yeah.
Lakini umeacha pamoja, umepigana na biashara yako inaendelea. Nataka uambie wanawake wenzako ambao kuna wengi wanakata tamaa sana.
Alhamdulillah.
Kila wanapofanya kitu wanaona haviendi. Nataka uambie maneno mazuri hivi tukielekea siku ya mwanamke duniani, basi na wao yule mwanamke ambaye yuko pale nyumbani hana idea, hana chochote, aweze naye kujikwamua au kunyanyuka sasa.
Yaani kwanza kitu kimoja, usikate tamaa. Yaani mimi ningelikuwa kukata tamaa nisingefika hapa. Kwa sababu changamoto nimezipata nyingi sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza jiamini unaweza. Yaani mimi naamini hakuna mwanamke anashindwa kitu. Imagine mimi nimeweza mpaka nimefika hapa, wewe mwanamke ambaye unanitizama, unashindwaje yani? Kuna vitu vingi, alafu usiangalie kile kitu mtu anafanya. Jaribu kuwa mbunifu. Yaani ukiwa mbunifu asikwambie mtu bwana Imelda unatoka. Kwa sababu wewe jitahidi kila siku, mimi leo nabuni hiki. Biashara iko kama arts. Unatakiwa leo unatoka hivi, kesho unatoka hivi. Hata ile ofisi mazingira usiyazoeshe yale yale, wateja wanazoea. Leo unaweka kitu hiki, unasubiri, unabadilisha kitu, unaweka huku, unabadilisha rangi, yani ndio ilivyo. Kwa hivyo mwanamke, mimi nakushauri usikate tamaa. Yani usikate tamaa. Mimi nikianza kukuhadithia changamoto nilizozipata, yani utasema yani kwa hivyo yani usikate tamaa. Na kila kitu mwanamke anaweza kufanya.
Na ninachoamini wakati ulikuwa unauza pale ice cream za 100 100, ulikuwa labda umewaajiri watu wawili. Sasa hivi una watu wangapi?
Sasa hivi na vijana 17 au 17 kwa hapa tu ofisini. Na nyumbani nao vijana 4 ambao wananisaidia. Na mimi mwenyewe Yeah.
Kwa jumla hapo 21. Na wewe wana. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho umepiga hatua kubwa sana.
Yeah.
Okay. Na sasa Zein, unajua watu wengi watataka sasa kuonja zile vitu vyako. Watakujaje hapa? Waje waonje hiyo bungo, waone bendera kwa macho ya Tanzania umeitengenezaje na vitu vingi.
Yeah. Yaani wala wasipate tabu. Waingie tu Google Map au Google, wakisearch wakiandika tu Zein Ice Cream unapata direction. Mpaka hapo unafika. Andika tu Zein Ice Cream. Bas. Unajua sasa hivi si mambo ya kidijitali.
Ya kidijitali.
Si mtu zinakupeleka popote. Na wakija kuna ice cream aina 4 za pilipili.
Lakini unajua kuna watu wengi wanasemaga, ni tumalizie mwisho, wanawake wengi wanakuta sangine wanajitahidi, lakini upande wa pili labda ukuta wana waume zao, wana wenzao kama wanakatisha tamaa, wengine hawataki wanawake wala wahangaikaji. Kama kwa mume anakuambia hamna kulala usiku bwana.
Ndio maneno yao haya.
No, kwa hiyo sasa sijajua kwa upande wako wewe unapata support kubwa kutoka kwa mumeo?
Sasa hivi alhamdulillah napata support kubwa, yani mpaka najikuta anakupigia simu, wewe mimi nimekuja ofisini wewe hujafika. Lakini enzi hizo mimi nilipelekwa kesi kwa mamangu. Lakini naomba niwaibie kidogo, nilimwambia mama, mimi naamka usiku simkuti huyu mwanamke. Ananyata, anakuja ananikuta nimekaa tu naika vijiti nakwambia kwenye mashine. Mwisho akaniambia wewe hauli. Wewe si unafanya kazi nzuri wewe. Wewe si unalipwa mshahara mzuri. Yaani huwezi kuamini miguu yangu huku, unajua si vile chumvi na ile madude yale so special, sio? Yana drop drop maji. Miguu yangu haitamaniki kwa chumvi nakwambia. Enzi hizo huna hata idea kuweka tiles, kuvaa vile viatu. Si unajua ndio kwanza unaanza anza.
Unaanza anza.
Kwa hivyo mwanaume changamoto yani anayo kila siku. Atakwambia tu hivi, lakini akishaona unaendelea, yeye ndio wa kwanza na kusupport.
Unainuka kabisa.
Mimi mume wangu yani ilikuwa shida, lakini yeye sasa hivi yeye ndio wa kwanza.
Shida.
Wewe mpaka sasa hivi hujafika ofisini. Uongozi hutaki hivyo, sijui nini. Lakini alhamdulillah miaka inaenda, siku zinaenda.
Sawa. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia Zein ameelezea changamoto zake, ameelezea alipopita, lakini pamoja na yote amesimama, ameweza kuwa na sehemu yake, ameajiri watu wengi, alianza kuajiri mtu mmoja, sasa hivi ana watu karibu 21. Umeona kabisa kwamba ni jinsi gani ameamua kujikwamua. Na amejikwamua sio kwamba alikuwa na msingi wa milioni 10, milioni 20, milioni ngapi.
Wapi?
Alikuwa ameanza kidogo sana kwenye ice cream ya 100 100 mpaka hapa alipofika. Ana vituo vingi vingi vya Zein Ice Cream, ana matenda kwenye maharusi, ana matenda kwenye maserikali, na hivyo ameweza kuvumbua vitu vingi vizuri kama hiyo bendera ya Tanzania. Tena ukiangalia bendera ya Tanzania kwa viwango unaweza kusema aliwekaje wekaje hii mpaka vimekaa, rangi zimejipanga zote, lakini yote ni ubunifu wa mwanamke. Sisi kwetu Zein kwa Global TV tuna kauli mbele yetu kwamba mwanamke kwetu ni shujaa, au mwanamke kwangu ni shujaa. Basi kwa upande wa Global TV, Zein amekuwa na yeye ni shujaa wetu. Siku ya wanawake imekaribia jamani, wanawake tufanye kazi, wanawake tujikwamue, kwa sababu sisi wanawake ndo tegemezi la familia.
Yeah.
Naomba nikushukuru kwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera nilikuwa naye Jeremiah Musa. Endelea kutizama Global TV Online. Asante.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.